Hello guys. Sasa hapa nataka kuongea na wanaume. Wanaume, nataka kuongea na nyinyi leo hii. Sasa kuoa iko na advantage na iko na disadvantage. Sasa disadvantage ya kuoa na advantage. Sasa cheki, kama huyu mtu angekuwa na mwanamke angekuwa na kamfoa hivi. Hizi manguo zimekuwa zimefuliwa, lakini si unaona vyenye zimetapakaa huku? Si unaona vyenye ziko mingi zimetapakaa tapakaa huku? Si unaona sasa kama angekuwa na mwanamke angekuwa na shida. Haya, ingine kama huu mtu angekuwa na mwanamke, si unaona hii room vyenye iko na mauchafu? Sasa ona vyenye mauchafu ziko. Cheki mabati vyenye zimetapakaa. Cheki venye mafurniture zimelean each other. Cheki venye inakaa. Sasa niambie wewe, kama huyu mtu angekuwa na mwanamke, kwani hii shida yoyote kweli angekuwa nayo? Haya, cheki, kupika ni wewe, kila kitu chote ni wewe, kustahimili chote ni wewe. Lakini kama ungekuwa na mwanamke, ungekuwa unasumbuka kwa hivyo? Lakini kuna disadvantages. Mi sijui disadvantage ya kuoa ni gani, labda nyinyi muniambie. Mimi najua yangu, lakini naweza kuambia pale, lakini wewe ukue that one is not valid. So my dear guys, if you are going to marry, just be wise. Uliza wale watu wamepefuka, wale wamekaa just for almost 20 and above in marriage. Hao watakuelezea, lakini do not rush for it. Don't rush for it. Mambo ni polepole tu, sukuma sukuma gurudumu ya maisha polepole tu mwenzangu. Ukikimbilia wewe kitakuramba, kitakuramba tu. Vumilia tu, na ukipata maarifa fulani kuhusu wale wazee wamestahimili, then now you are good to go. Lakini wewe ukikimbilia utampeleka mpoa pale nyumbani, by umalize wiki moja, wiki mbili, umrejeshe kule mahali ametoka. Lakini ni aibu mazee, we changamkanga. Lakini mi sijawaambia vile mkae sana bila kuoa. Ukikaa sana bila kuoa, watu watakuchekelea. So we just be wise, just be wise. That what I can say to you. Just be wise. Lakini kama ningekuwa, you can see all this mess. You can see all this mess. All this mess must not be, it must be rectified. But so be wise. Mi nimewaambia na nimejitokeza. So thank you and I like it.